Kwa nini unifanyie stara kama hiyo? Kwa nini? Mimi ni binadamu, mimi ni mtu kama wale watu wengine. Kwa nini unitumie stara kama hiyo? Why? Why? Kwa nini? Haisoroto. Basi nitavumilia tu, nitavumilia. Mwanzo ni kweli mimi ni mwanaume na mwanaume huona mengi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya mwanaume ni makagari.
Wewe unaenda na national, hata hizi vitu za Obina za ujinga.
Unasemaje?
Motherfucker kwa shapanga game.
Amemuumiza.
Motherfucker Obina. Motherfucker Obina. Obina. Obina.
Halo halo. Wewe ni nyang'anya nini?
Kenya bwana, Kenya kila kitu Kenya ni fake tu. Ikiwa ni mchezo, ikiwa ni kila kitu hapo ni ukora ukora tu. Sasa hii pigana ambayo tumeongojea kwa muda mrefu, hii ya Majembe na Mbavu Destroyer, kweli nilidhania pengine wataleta watu professionals kuongoza hiyo mchezo, kumbe ni watu wengine fake, hata hawana mpango wote. Itakuwaje mtu anapigwa sehemu nyeti na wakupiga ati ndio anatangazwa ndio ameshinda hiyo pigano? Mtu ukipiga mtu sehemu nyeti, hiyo mchezo ingesimamishwa na yule angepokonywa points. Hata ingekuwa kwa hiyo mchezo yule mwenye kuumizwa ndio angeshinda. Kwa sababu hiyo ni makosa kubwa sana hiyo kwa boxing, kupiga mtu chini ya mshipi. Itakuwaje unaumiza mwenzako ndio wewe utangazwe ati mshindi kivipi? Yaani Kenya kila kitu ni fake bwana. Election inaudhi, kila hata mchezo inaudhi. Marefari sijui wenyewe waamuzi pia nao ni watu fake, hata wametuudhi sana. Hiyo pigano haingeenda vile imekuwa hivyo. Yule mwenye amepigwa sehemu nyeti, hebu ulizeni dunia mzima, ukipiga mtu sehemu nyeti unakuwa hata disqualified. Itakuwaje hii ya Kenya hii? Hii Kenya mazee inatuudhi na hii maneno yao.
Nimejaa ngori, nimejaa ngori. Mpaka ukaniita nyang'anya, kumbe ulikuwa unanyang'anywa gari, ulikuwa unanyang'anywa mita sijui mbili. Halo, sasa nyi pia mko mmekaa chini mnangoja niwape thao thao, ati oh, kila mtu thao thao thao. Bro, Majembe haizi shindwa, atashindwa aje? Aje? Challenge, challenge.
Anakuja Majembe anamweka dondi na itawa mbavu tumbavu.
Umesikia Mosiria amesema hii yote ilikuwa ni match fixing. Unaona hii shughuli yote ilikuwa imepangwa. Lakini mimi swali yangu ni moja. Kama Mosiria alikuwa amejua imepangwa, si angesema kitambo? Angesema kama 2 weeks ago ati ni aje hii fight ni ukora. Lakini yeye anasema senye fight imeisha. Hiyo haiwezi saidia mtu wangu jo. Unaona? Haiwezi saidia. Unasemanga mapema ni aje hii ngori imepangwa. Kwanza hata angesema vizuri ni aje hii ngori imepangwa Majembe ashinde. Ndio sasa wale watu wenye wana bet, umeona bet walikuja. Wale watu wa kubet wajue ni wapi wanaweka do, wanaweka do. Ukuje kusema saa ya mwisho haisaidii. Usitake juu.
So Mosiria anasema hii vita ya Mbavu na Majembe ilikuwa fixed. Like hii ni kitu yenye ilikuwanga pre-planned. In fact, hata winner na loser ilikuwa pre-planned. According to Mosiria, anasema wakati yenye alisikia Majembe na Mbavu wanaenda kupigana na akajua Majembe ni boxer lakini Mbavu sio boxer, alienda akatafutia Mbavu trainer. Lakini immediately after that, wakati yenye Oga Obinna alisikia that Mosiria ametafutia Mbavu trainer, of which hatujawahi kuona Mbavu akitrain at any particular time, lakini tumeona nani akitrain? Majembe. Mbavu alikuwa anashindanga na content creators, akishinda tu kwa hivyo akitoa videos akisema vile amejaa ngori, lakini Majembe alikuwa ana train. Ilikuwa fixed. Fixed aje? Majembe anastahili apigane hii vita na Mbavu, na Mbavu hajatrain, lakini Majembe amefanya nini? Ametrain. Wakati ni wanapigana wanapigana wanapigana, ikue that Mbavu Atagongwa sehemu yake ya siri, aanguke chini na akujiwe na ambulance. Akiamka aseme amejaa ngori. Kwa nini? Kwa sababu aligongwa mahali penye match hafai akuwa anagongwa, kwa sababu alikuwa amateur. So apatiwe nafasi ingine ya kurudi kupigana tena. Akirudi kupigana tena, more tickets, more money. After that inasemekana Mbavu ashinde kwa hiyo vita. Akishinda kwa hiyo vita, ikuwe sasa 0-0, waende final, another one ya kudetermine the winner. So hii vita yote ilikuwa fixed, hakuna hapo hivyo ati kitu yenye ilikuwanga ati undetermined.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Afifits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obina wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akasik sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obina alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obina ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obina ilikuwa hivi: wapigane leo, vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo, ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa. Instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest. Na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi. So the whole thing is a script. Next utaona Obina amesema sasa kutakuwa na rematch ama vurugu continues, ndiendelee kukulia eh? Kwa sababu hii pesa yote hii, ile entrance mmelipa, hizi vitu zote zile makampuni zimekuja kwa meza, hiyo ni pesa anatengeneza. I hope hiyo pesa atapeleka kwa charity ya Children's Home, asaidie wale maskini wa kwa street aweze kuwatoa. Basi hapo tutaruhusu Wakenya muendelee kulipa. But the entire thing is a script. The entire thing is a script. Kama wanataka basi tukue na game ingine, let it be handled by professional. Wacha Obina akuja na mtu wake amtrain, wacha boxers wengine wa train wa compete, ndio tukuje kuwa na finali ni nani mshindi. Lakini hii ya kusema ati ni hao wawili, Wacha sasa ikuwe ni professional boxing, wale experts wa take over warani kitu, kwa sababu the entire thing is a script, and that's why these guys made sure that they have kicked me out of it. But I don't have a problem. Nilisema ni sawa, nimeiondokea. But what I want to tell my brother Obina, you don't dig your brother's grave while you thinking that you are destroying him. I left it, na mimi nilikusamea kwa hiyo propaganda zako, lakini usikaifanyia mtu mwingine hivyo. Na ndugu yangu Mbavu Destroyer, I wish you all the best. Najua hujaumia, ni hiyo nini hiyo script. Amka, kama unataka kuwa boxer ndio train ukuwe boxer. Kama unataka kuwa content creator na earn out of it, I wish you all the best. Go and do it. But msituletee hivi vipindi mna hype, mna hype, alafu mnaleta script. Inakuwa sasa ni match fixing. Eh? Yote hii ilikuwa ni game ya watu wapoteze pesa wenye walikuwa wamewekelea bet. Eh? Na hapo unajua utakulia. Kuna mtu atakulia hapo. Eh? So let's do professional boxing. Mi nakuanga ni mtu straightforward, and I will not sit down and watch Kenyans being conned, because this is a long con game. Ni vipindi, ni sarakasi. Wacha tukue kama ni vipindi, mseme ni vipindi, kuliko kutuletea vipindi alafu watu. That's why I didn't attend. I chose not to attend this race because I'd known about it. I chose not to attend because already I knew this is a script. I was told by insiders of Obina. Obina anafikiria ati yeye ako na watu wanaamini sana. Insiders walinipea na nika confirm na insiders wa hizi timu zingine. So nikasema hii ni vipindi, siwezi enda ku waste time yangu huko Kasarani kuwatch vipindi yenye iko scripted ndio watu wakulie. Kama mnataka real boxing, let it be conducted by professionals. Na msipoteze pesa yenu wale mnaekelea. Hii ni vipindi.
Baba, hiyo vita ya Mbavu na Majembe, acha niwaambie, mi after Mbavu amepigwa kabati, right away there niliingia kwa ChatGPT nikawauliza mtu akigongwa kabati inaendaje? Wakaniambiaje? Kwanza inaangalia, unaona ukigongwa hapa karibu na groin hapa, hiyo inakuanga foul. Wakaniambia referee ataangalia kama ilikuwa intentional ama haikuwa intentional, unaona? So kulingana na mimi haikuwa intentional. Then the huyu mwenye ameanguka Mbavu aulizwe kama ataendelea ama ataendelea. Kama ataendelea inaendelea, kama haitaendelea the match should be postponed. Hii mambo ya kuangalia sijui points points points, hizo ni jaba bana, hiyo ni wizi, hiyo ni wizi. Na mimi nilikuwa tu najua management ya hiyo kitu yote wakosaidia Majembe. DJ Afro pia ni nyang'anya. Huwezi kuwa commentator na ukosaidia unaonyesha tu vizuri ukosaidia Majembe. Bana, kama wewe ni commentator unafaa ukiguza mbaya hapo unaguza mbaya hapo. Ukiguza nzuri hapo unaguza nzuri hapo. Usikuwa tu commentator na umekuja hapo Majembe Majembe. Usikuwa tu nyang'anya. Unajua kwani Afro anakuwa goshodo nini? Anakuwa goshodo. Mimi acha nikwambie, Mbavu amepigwa kabati. Hiyo vita acha nikushow. Mbavu sawa hajaingia ring, ni day ya kwanza ameingia ring. So mimi nilikuwa najua hiyo vita itaendelea hadi ile time mmoja atasemaje, ni hivyo nimeacha. Ukiangalia from the start, Majembe alikuwa anajaribu kumlemea lemea, lakini Mbavu anang'ang'ana ile kimwanaume, unaona? Hiyo story, wacha wao wapeane mazawadi vile wanapeana. Sahi sahi nataka tuchangie Mbavu, tumjengee mamake na tumnunulie gari. So pesa iko kwa bio. Pesa yenyewe tunachanga iko kwa bio. Seriousness. Tunatuma kwa hiyo namba iko kwa bio yangu. Ah, thank you. Jangori wala hiyo na hiyo alama ni rarue invest wala. Unajua wala mimi ningekuwa nimenunua hiyo ticket alafu wala hiyo jingi ifanyike wala mnanirudisha. Mnaibaje? Mnaibiaje? Mtu anataka kujengea mkoro. Mnamuibiaje? Je, mlikuwa tu postponed bana. Hakuna mshindi. Wapewe mita mita. Hiyo mita ya mshindi ikae. Wakuja wapatane Disemba. Ah, hiyo nani utoto wala hapa na mimi na hata sikudanganyi. Hiyo ni kama wameamua kama hizi mpira za kijijini. Ati ball tuseme game iko 1-1. Waanze kuangalia kona ama yellow card na hiyo game haikuisha. Kama game haikuisha, mbona mwanze sijui kama mnajua hizi tena za ushago. Ah. Ai. Kwende huko bana. Kwende huko bana. Ah.
Na by the way haiwezekani na haiwezekani. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Hiyo vita haikuwa fair juu mbona huyu jamaa Akagoga huo jamaa Makei na ikakuwa qualified.
Wanasema badala ya kuwa disqualified bwana.
Ilikuwa inafaa kuwa disqualified.
Sasa amua, amua, amua haraka, amua haraka.
Ile kitu sana naweza amua kama wewe ni fan wa Mbavu, nataka saa tuanze challenge. Na challenge yenye nataka kuanzisha ni ya lazima tuchangie Mbavu mpaka anunue gari kama hiyo ama kubwa kuliko hiyo.
Noah. Operation Mbavu apate Nuhu.
Operation Mbavu lazima apate hata kama ni Kadudu.
Kadudu.
Na ikiwezekana hata tunaweza mchangia.
Akadudu unaweza chukua peke yako. Inafaa ikuwe gari ya maana.
Kadudu unaweza nunua. So tufanye hivi, tumtafutie Noah new model.
Nuhu.
New model.
Jam bosi 4 million nini?
4 million si pesa mingi. Lakini juu tuko wengi, tuko mafans wake ni wengi, tuanze challenge kesho.
Hata inaweza kuwa G-Wagon.
Hata G1 tunaweza buyia mafans wake ni wengi.
Ai, halo, halo.
So tunaanza challenge kutoka kesho.
Kesho.
Challenge ni ya kubaia Mbavu gari.
Hata kama ni GLE, kama ni nini, ndio tutanunua.
Hata kama ni GLE yenye itapatikana kidogo kidogo. Mimi najua mafans wa Nadia kuna mafans wengi na wameona tumeibiwa.
Tumeibiwa.
So challenge inaanza kesho. Tuchagie Mbavu aende na motokaa
Sasa ni Operation Mbavu apate gari.
Operation Mbavu apate gari juu hiyo haikuwa na haki kama kawaida.
Ai, watu na alikuwa amevaa.